Hatimaye leo sijui litakuwa joto. Unajua singeli ni nani inachezwa? Twendeni kulia. Sasa ni buruda barida
Unaenda kwenye show zetu zile. Siku hizi kuna utaratibu.
Peperusha bendera.
Siku hizi kuna utaratibu anaufanya Gashoro kwamba anawaambiaje, nendeni kakateni miti afu muilete.
Anafanya. Nimeiona ile. Sawa sawa, tuko na Fido Mgaigai, msanii wa muziki wa Singeli, na kubwa zaidi leo tunajadili naye mwelekeo wa muziki huu wa Singeli na kama je unaweza kuwa labda ni utambulisho wa nchi ya Tanzania kimataifa. Karibu sana Fido.
Asante sana na nafurahi kufika hapa, nimefurahi sana. Nimefurahi kufika kwenye kasri na unajua mimi ni mfuatiliaji wa maudhui. Ukiwa mtangazaji pia upande mwingine lazima kidogo pia ufuatilie vitu ambavyo kwenye tasnia yetu vinafanywa vizuri na wa acknowledge na wa appreciate. So niwapongeze kwanza kabla hata sijasema chochote kwamba you're doing good, you guys.
Asante
Asante sana.
Yes.
sana.
Yeah.
Asante sana.
Shukrani.
Fido Mgaigai ilitokana na ule wimbo wako wa Ugaigai ama ilitoka wapi?
Yes. Ni kama vile Dullah Makabila na Makabila, ilikuwa Dula akawa Makabila, na mimi definitely ni imetokana na neno ugaigai. Ugaigai hatari kutokea sehemu, labda kusema kuna msemo ulianzishwa sehemu, ni moja kwa moja ngoma ugaigai ndio iliweka msemo wa ugaigai mjini, na nilikuwa natamani kufanya kitu tofauti hivi, kwa sababu ukiwa unatengeneza idea, fanya watu wafikirishe zaidi, usifanye kitu unachokijua sana kiasi kwamba ikawa kwao kawaida. So ugaigai ni nini? Nilikuwa napata tabu hata nikiulizwa hivi ugaigai maana yake.
Ndo swali langu lilokuwa linafuata.
Wow, unanielewa sasa?
Kwa sababu hadi watu wametengeneza film kwenye YouTube ina episode nyingi inaitwa Ugaigai.
Yeah. Yes.
Ugaigai maana yake nini sasa?
Ugaigai ni kwangu mimi ni mtu ambaye anaweza kutumia akili au maarifa ya ziada kuweza kujipatia kipato au kuweza kusurvive. So kuna sehemu unaweza ukawa uko normal tu hivi, alafu ukaleta ugaigai ukashangaa mazingira yanabadilika.
Ugaigai unafanana na ujanja ujanja.
Yes, ni ujanja ujanja, ukisema unakuwa hujakosea. Ili mradi tu kwamba kuna hatua fulani uvuke. So kwa mfano imagine kuna conductor wengi, alafu kuna conductor mmoja labda usikute anatoa mguu anaburuza kabla gari haijaondoka. Utaona ni tofauti. Ile uniqueness sasa ndio ugaigai.
Yeah.
Yes.
Kujiongeza ndo ugaigai.
Kujiongeza ndio ugaigai.
We ilikupa urahisi ama ugumu kiasi gani kuelezea watu kwamba hiyo ndo maana ya ugaigai?
Na nadhani ndio imefanya mpaka ukurasa wangu ukafungiwa. Maybe wa YouTube kuielezea maana halisi, kwa sababu tulikuwa tunataka elezea maana ya ugaigai ni nini. So I had to write it down there. Sasa nadhani pale ndio ilifanya wow, kumbe ni kufanya kitu chochote ambacho kinaweza wakaona hapana, hebu tuangalie. Sasa ukiangalia hata video ya ugaigai yenyewe pia ndani mle ugaigai ulikuwa ni mwingi nini. So hivyo ilikuwa ni actually ni ngumu kuielezea, watu wakikuuliza kuelezea ugaigai, lakini translation ya ugaigai inajieleza.
Aha.
Sasa hivi mtaani kila unapopita kila kona utasikia ugaigai ugaigai. Yes.
Channel yako imerudi sasa?
Mpaka sasa nasikitika sana, jopo la IT from Tanzania na abroad wanashindwa kurudisha.
Hawajafanya ugaigai.
Fido, wewe ni miongoni mwa watu ambao waliiona Singeli tangu yuko mtoto mdogo kabisa ambaye hata kutambaa hawezi.
Yes. Yeah.
Unapoona Singeli sasa hivi ndio ina uwezo wa kutoa wimbo bora hata wa mwaka kwa Tanzania, unajisikiaje?
Yeah. Najisikia furaha sana, naona ile nguvu iliyotumika kuanzia back then, ambapo watu walichukua muziki kama ni uhuni, mpaka kufika level hii, naona kabisa yes, inaturudishia kwa ule mchango, ile nguvu ambayo iliwekezwa pale kuupush, kwa sababu hata sisi nasikitika sana kuona ilikuwa singeli hii hii ambayo tunaizungumza leo ilikuwa inaninyima hata deal, na huenda usikute inaizungumza hapa kwa mara ya kwanza, ilikuwa inatunyima deal sisi, au mimi mwenyewe inanidogoisha. Yani, yule mtangazaji wa singeli, local man, sema you don't know tena. Kwanza hata mwingine atajua kama labda una uwezo wa lugha nyingine au mjanja mjanja au you are smart. Wananiona mimi ndio local kabisa.
Mhuni.
Sasa kuna deals nyingi utasikia mpaka nikawa najaribu kutaka kuja na project ambazo labda nijinasue, nijitetee kueleza watu kwamba jamani sio hivyo mnavyonifikiria.
Ufanye ugaigai mwingine.
Trust me, kuna mtu alienda kuuza biashara yangu sehemu, akaambiwa, akaulizwa yule Fido ni mtu aina gani? Kwa sababu as you can, unavyonisikiza mimi kwenye radio unasikia wewe sogea, unaona wow, huyu jamaa hivi kukutana naye huyu hivi si atachukua kila kitu huyu. Kwanza huyu jamaa ni mtu wa vyombo sana. Huyu jamaa itakuwa kashavuta ngapi? So hiyo picha hiyo I say, na mimi mwenyewe nikijiangalia naona I say. Kwa hiyo kuna biashara, kuna watu fulani tunawakosa wakiamini kwamba hii singeli yenyewe ni uhuni na huyu mwenyewe anayefanya ni uhuni, ni muhuni. Kumbe sio. Sasa hiyo Ilikuwa kweli inatafuna sana, inatafuna mpaka kuielewesha hii jamii kwamba jamani ile ni kazi tu, kwa sababu I had to pick pitch and tone, kwa sababu mimi nilianza kwenye kipindi cha reggae, so wakati naitwa kwenye singeli ili lazima nikae kidogo nijiulize, wanaofanya singeli wanaimbaje?
Mm. Mm. Mm.
Nikasikia weka nikaona wow. So ili mimi niweze kucopy nao utangazaji wangu unatakiwa kwamba design kama ndo tuna ball na wenetu. Pitch ya singeli ni 250 BPM. Alafu mtangazaji yuko kwenye 90 80. So I have to switch.
Huwezi kuendana nao.
Sasa pale na tone niloitumia ndio labda huenda nikawa nimejifunga hapo.
Yeah. Eh.
Lakini ni nadhani kwenye kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanaanza kuelewa sasa kwamba kumbe mziki ni universal language, it's not about uhuni, kwa sababu kila
Ah. Eh.
Oh, ni
mziki unaanza na dhana ya uhuni.
Mm.
As day goes by watu wanakuja kuelewa kwamba sio uhuni, sio mziki, ni mtu na matendo yake.
unabadilika.
Ah.
Kuiba simu sio washabiki wa singeli, ni watu wote tukikutana katika mziki wa Bongo Flava wakikutana mtu kama ana nia ovu anaiba.
Mm. Mm.
So yeah.
Imani, hii interview ni interview ya mwaka 1996 au 94
Yeah.
Mm.
ya Bongo Flava au ya mziki wa kufokafoka.
Mm.
Yaani hapa tulivyokaa ndo kama tunauzungumzia mziki wa Bongo Flava.
Mm. Kabisa, kabisa. Eh.
Kwa hiyo unaona kuna safari
Definitely.
Mm.
imeweza kutokea hapo katikati mpaka kufika hapa.
Ndefu.
Yeah.
Unajua nimeuliza hilo swali kwa sababu ya wimbo wa Wivu.
Mm.
Wimbo Sicheki na
Sicheki na wowote.
Yes.
wowote, Wivu, ule wimbo mimi nimeenda kwenye matamasha mengi huu mwezi wa 12.
Mm.
Yeah.
Ule wimbo ukichezwa hakuna wimbo mwingine wowote.
Mi nyumbani kwangu kila nikirudi lazima nisikize.
Yeah.
Fido, unafurahia mziki wa Singeli ulipofika hapa ama unadhani mnatakiwa kufanya zaidi?
Nafurahi kuanzia kule tulikotoka ambapo tulikuwa tunawaambia usiseme kama Michael, kama Michael sijui nini, yani tulikuwa tuna sehemu sasa ili tulazimu sisi to shape.
Eh.
Trust me, nilikuwa naitumia vizuri sana software ya nani Adobe na kuweza kuedit. Na uzuri singeli ilikuwa mtu akitumia neno kali au lugha kali kuikata upate tabu, yani utakapokata na utakapounga inaenda sawa. Yani tofauti na Bongo Flava kwamba itaonekana hapo mbona kumetingishika, yani huwezi kuexperience.
Eh. Eh.
So wasanii wanaweza kuwa wanazisikia hit zinaenda, kumbe ni vile ambavyo huku nyuma kuna sehemu maneno makali tunayatoa ili aje watu
Eh.
Radio
wasikie.
Eh.
zinaitwa radio edition.
Radio edition. Yeah.
Aha.
So nafurahi kuona yes.
Mm. Mm. Kuna watu wanasema kwamba Singeli inafaa kabisa kuwa mziki wa utambulisho wa Tanzania huko kimataifa. Unakubaliana nao?
Definitely kabisa, na nashangaa kama tunachelewa hivi, kwa sababu if tukiendelea kuchelewa hivi kuna watu watakuja kutu prove wrong, na ninaweza nikatumia nafasi pia kusema yes, of course kila mziki ambao sisi Tanzania tumekuwa ni tuseme, mimi nasemaga ni kama ghala la silaha hivi.
Mm. Mm.
Kuna bunduki, mabomu, kila kitu unachotaka kiko hapa. Ukija Bongo utaenjoy ama piano, utaenjoy sijui Bongo Flava, ambao Bongo Flava ni definitely ni sample ya mziki kutoka mbele, au sio bwana, Marekani, eh.
Mm. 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 Mm.
Kuna miziki mingi hapa. Hapa kuna taarabu, kuna dance.
Mm.
Yani sisi hatukatai muziki yote hapa.
Mm. Eh. Tunakupokea unapokuja.
Tunakupokea kadri unavyokuja.
Mm.
Lakini sasa hivi imefikia stage tulikuwa tunatafuta vitu vile ambavyo tulikuwa tunatafuta, tulikuwa tunatafuta mdundo wa taifa.
Mm.
Nadhani hii kauli ushawahi kuisikia sana.
Ndio. Mm.
Kama vile tulikuwa tunatafuta vazi la taifa.
Mm.
Sasa imefikia stage, imefikia wakati hichi ni cha nyumbani. Ukiangalia 100% huu muziki ni wa hapa hapa, hujatoka sehemu yote.
Mm.
Unless tukidelay, kuna sehemu naona watu wana sample style ya mapigo.
Mm.
Nilienda kwenye tamasha la Nyege Nyege Festival nikaona kuna DJ kutoka Mali anapiga mapigo haya.
Mm. Mm.
Juzi kati nikaona clip kutoka Ghana ina vinasaba vya singeli, mapigo vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Brazil wana muziki unashabiana na singeli. Sasa tukidelay kidogo tu wale wengine kule wanaweza wakaondoka nao.
Kuna watu wanaweza kuondoka nao.
Mm.
Sasa nasikitika kuona watu kutoka mataifa ya ughaibuni wanapokuja hapa wanatuaminisha kwamba mbona hii ndio ngoma kali, mbona huu muziki mkali, wakati sisi hapa tuna wasiwasi kwa sababu hii ni biashara.
Eh.
Let's speak honestly.
Eh. Mm.
Ilivyoanza muziki wa Bongo Flava ulikuwa unanasibishwa na kituo kile jingine.
Mm.
Na singeli huenda ni FM kwa sababu umeanza kuushika.
Mm. Kabisa.
Lakini haimaanishi sasa kwamba ukipiga singeli itakuwa unatangaza pale. No, sisi tuondoe hiyo dhana, tupushu muziki uwe muziki wetu wa taifa ili tuweze kusogea.
Mm. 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 Kuna watu wanasema kutumbuiza singeli ni rahisi sana tofauti na miziki mingine.
Yeah.
Wanasema hata kama mtu hujui kuimba temi unaweza ukampeleka hapo akasema, kwa sababu kazi ni kusema tupeperusha bendera na sasa twende kulia mbebe. Saizi wanaenda kuchuma mpaka majani.
Wanatumisha hadi majani.
Ni kweli?
Hapana, si rahisi hivyo.
Unajua hata ukitaka kuamini, unaweza kuweka beat la singeli afu kaambiwa tupite mzee, ukawa neno lako lililopeperusha, I mean peperusha bendera likawa linadumu muda mrefu kuliko neno lingine, ingawa ni rahisi sana kucheza. Na ndio maana nadhani moja kati ya sababu kubwa muziki kupokelewa nchi za nje ni kwa sababu ni rahisi kucheza. Mzungu ukimwekea mdundo kwake ni haina steps.
Unajua singeli haina step eh?
So ni rahisi, na wao wanaufananisha na muziki wao ule electronic dance music, kwa sababu unagonga tata, kwa hiyo EDM, so inakuwa kama wanaona yes, mbona kama hii ni kitu kingine.
EDM eh? Yeah.
Ni jukumu sasa la DJ kuja na kitu fulani kitamu hivi ili tuweze kwenda. Yeah.
Aha.
Proper kabisa.
Tufanye nini singeli isonge mbele zaidi, kwa sababu umeshatupa experience hapo, kuna ma DJ wa Mali, Brazil wameshaanza kupata vinasaba vya singeli na huku singeli ndo ilikozaliwa. Huenda tukichelewa utashangaa ni mapigo ya watu wengine kabisa. Tufanye nini kuhakikisha kwamba tunalinda hii tunu?
Kwanza nafurahishwa na serikali jinsi walivyopokea muziki. Ndio maana unaona matamasha makubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan almost yote msanii wa singeli ukosi. Na uwezo ukamaliza tamasha bila singeli. Alafu pia nafurahi kuona wizara mbalimbali zinazungumzia vizuri huu muziki na zikisema kabisa ni muziki wa taifa, tuupe support, tuupe support. Naona kabisa tunaenda pazuri. Ni wakati sasa umefika wa sisi kusema hapana. Huu muziki sio wa mtu fulani, huu ni muziki wetu. Ikitoka hiyo ni tukitoka tukivuka katika hiyo tu, bas we go boom. Na everywhere man, everybody gonna listen to this, this is a nice music, let me tell you now.
We.
Hapo umerudi kwenda kwenye
Uli nyumbani.
Sasa wewe muasisi wa singeli bwana, lazima tukusikie na wewe hata utuimbie kidogo.
Unataka ipi? Mimi so far so good.
Na ngoma zako nyingi hapa, kuna ninayoipenda sana ni wewe Ugaigai, sijui kwa sababu ndo jina lako au vipi?
Yeah. Yeah. Ni kwa sababu ngoma ambayo iko tofauti sana. Ni ngoma ambayo ni ngoma ya singeli ya kwanza kupiga million viewers mpaka mwenyewe nikawa nashangaa.
Ya kwangu kweli au amenibustia?
Yes, yani mpaka ilipofika 1 million and something nikaona account imekuwa shut down. Nikasema kuna mtu atakuwa ameripoti, aamini hichi kinachotokea ama ni nini. Nadhani kilichokuwa kina surprise watu ni aina ile ya mdundo ambao Ken aliumiza kichwa. Nyuma alikuwa Baghdad. Baghdad ndio alisimama nyuma ya ile project. Nimpongeze kweli kwa sababu yeye ndio alikuwa amesema no, let's do this.
Wow.
Na ukiachana hiyo ni project ambayo ipo kwenye albamu ya Ugaigai. Sasa hivi nimeona nije na albamu ya Single Mika ili niache legacy kwa vizazi vijavyo, vikija viseme kuna mtu fulani hivi alikuwa kwenye game alituachia muziki fulani hivi. Na pia irahisishe basi hata watu wazima walituwavute, kwa sababu sasa hivi tuna age fulani tu kwenye muziki wetu. Kuna watu bado hawajaikubali, unaona kama uuni bado kidogo wana. Sasa ili kuisafisha ndo kama unaona wivu, na kuna ngoma inaitwa Mchepuko kwa mzee ambaye ana mchepuko wake sasa hivi akisikia anasema mama nani huyo kijana usishike simu yake, watu watashika simu milele.
Usishike usishike simu yake.
Kuna ngoma inaitwa kuna ngoma inaitwa mwanaume wa maana.
Kwa mfano.
Wanawake wanataka wanaume wa maana, mwanaume ambaye ana mipango. Basi hata kama una mzigo kidogo una ile mama nani, unajua kesho mimi natoboa, kuna mchongo wangu naosikilizia.
mipango ya lazima. Muhimu.
So lakini pia kuna Utaniaibisha, hii ngoma ambayo inakuja ziko kwenye album kwa soon nategemea kuachia albamu yangu ambayo tarehe 2 mwezi wa pili. Ya tuna single maker.
Sasa mimi nataka utuimbie hiyo Ugaigai na mojawapo kwenye albamu.
Sawa.
Chiki, uko na beat?
DJ anapiga?
Hata kama uko na mdundo tu.
Kama uko na beat, sisi tupe beat tunatembea nayo.
Tupe.
Au Chiki unataka DJ apige? Sawa, basi DJ sogea huku basi.
DJ karibu bwana. DJ amejipanga.
Yes.
Sogea kwa Chiki hapo.
Fido, mbona sioni wasanii wengi wa kike kwenye singeli?
Yes. Swali zuri sana. Moja kati ya maswali ambayo najiulizaga mwenyewe na naogopa siku nikiulizwa.
Ndo nimekuuliza sasa leo.
Inanilazimu mpaka mimi mwenyewe kuwa na file ambayo nimeandika single art, I mean female artist, single female artist nalo pale ambao naweza nikakutajia, na najua na hivi kwenye simu kwenyewe tu kuna mtu brother, mimi naimba ni mwanamke, na nikiona wanawake nafurahi sana kwa sababu wako wachache kweli, kiasi kwamba inafanya muziki wetu wa singeli uonekane kama muziki wa kiumeni, wa kibabe, na si kweli.
Muziki wa kibabe hivi.
Tulikuwa tuna mwanamke, wanawake wengi ambao wanafanya poa. Kwa mfano Mima anafanya poa, kuna Wamoto, kuna Lau Nation kutoka Kigamboni, wako wengi. Wengine kuna mtu anaitwa Samidona kanicheki brother, wako wengi. Sema sasa changamoto ipo ni kwenye kuweza kufika pale.
Kwa nini hawavumi kama wanaume?
Ni kwa sababu sijui nisemeje. Yani hilo swali na mimi mwenyewe nikikaa na team nasema hey, hili swali hili yani sijui niliongeeje, kwa sababu kuna venye naweza nikaliongea ikawa tofauti, afu kuna venye nikiliongea linaniuma kwa sababu mimi
Mimi naomba leo utuambie kwa nini wako wachache. Umekiri kwamba wako wachache, hata kama licha ya kwamba umewataja, lakini hata hao wachache hawavumi bado hatuwaoni.
yes. La kwanza ni kwa sababu kwanza jinsia yao, labda wazazi wao, watu wanaoishi nao karibu, wanaweza wakawa kama wanawachukulia, yani wanachukua tahadhari kubwa sana, kwa sababu kuna yule bado ile dhana ya ukike, mwanamke, unajua, yani mtoto wangu wa kike usiku akaperform, afu kwanza angalia muziki wenyewe. Hapana. Kwa kuna hiyo dhana ambayo inawatafuna, lakini pia wanakutana na changamoto nyingi sana ma studio, maybe zinawafanya wawe wachache.
Aha.
Huenda producer akawa ana vile venye yeye anaitisha.
Ndo kile kitu nilichokisema mwanzo kwamba interview tunaifanya ni ya Bongo Flava ya mwaka 96, kwa sababu ukijaribu kurudi hata kule nyuma ulikuwa unataja majina, unamtaja Ray C, unamtaja JD, unataja Rapi, unamtaja Sister P, si ndio?
Yes.
Yaani unawataja kwa jina Stara Thomas, Pauline Zongo, unawataja hawa wanaonekana wanaoimba.
Yeah.
Kwa nadhani ni inawezekana hiyo ni miongoni na alichokisema ile kwamba wanaona huu mziki ni wa uhuni. Unajua huwezi kumweka mwanamke na uhuni kwenye picha moja katika culture yetu ya Kitanzania.
Kabisa.
Nadhani pengine ni hiyo.
Lakini pia niwasaidie kitu kimoja ambacho labda nikisema watasema hicho ndio chenyewe. Labda ma DJ wana hiyo perception ya kupenda kupiga za kiume tupu na kutojaribu kupush za kike ili kuwa influence, kwa sababu kama wanafanya afu walaji haziwafikii inawakatisha tamaa.
Aha.
So huu ni wito kwa ma DJ ambao wanapiga muziki wa singeli sasa kuangalia kumbe si Mima si nani peke yake, wako wengi. Mimi ukihitaji playlist ya wanawake nawe za 2025 wamenitumia na nasifikisha bwana.
Na unazipiga.
Hii mimi nachofanya kwa sababu mimi sio DJ. I wish one day na uwezo wa kupiga. I wish one day nitakapokaa kwenye kibini sasa nitakuwa DJ wa tofauti sana, kwa sababu nitakanyaga sehemu nyingi. So kwa sasa hivi
Umri umeenda bwana Fido, unafanya vitu vingi.
kwa sababu kama hawafanyi sababu tuwaonyeshe jinsi ya kufanya. We should try give them a sample.
Tuchore barabara sio?
Yeah man.
Nimependa sana hiyo. Tumeshapata beat sio?
Yes, unajua okay, huyu ni DJ wangu ambaye amecompose albamu hii mpya eh? Yani albamu nzima amehusika yeye, kwa ukitaka mchipuko unaupata hapo, ukitaka yeah.
Wow. DJ unaanza kutupigia ngoma gani?
So yeah.
Ugaigai.
Akiweka kibati chochote, kwa sababu singeli hata akiweka chochote cho ugeuo unakaa. Kwa hiyo unaweza usi expect kakaa beat ile. Yeah.
Twenzetu basi.
Twende. Sisikii huku.
Huenda kule yuko tayari, yes. All right then. Yeah, watch it out. Yeah man. We have mixed the thing right now, man. Bring it. Yeah. Hey. Sing. Somebody sing, say. Everybody man and all the thing for the girls. Then watch this out. Yeah. Uh-huh. Yeah, mi akili zangu kimasomo sifuri, duka ni ghetto, mtaji mapuli, ila maisha nasonga inaga kufeli, watoto wanakula wanaenda skuli, mi bado mbishi muone sio kuli, na imikazo wananiita mjeuri, kipato nachopata napoza na chingili, na hizi ndo zetu kiniga umefeli, ikipigwa singeli ndo itikeli, na tunavyo dance hatunaga kufeli, nionyeshe ugaigai mama utaila uchenjeu mama utaila, nionyeshe ugaigai mama utaila uchenjeu mama utaila, nionyeshe ugaigai mama utaila uchenjeu mama utaila.
We.
Mageto hatunaga pisikali, madem zetu chura. Yes, yeah. So kama hivyo unajua.
Sawa sawa.
Hapo kwenye kuonyesha utaira hapo.
Yeah, sasa hapo ndio kesi nyingine inakuja.
Ndo kesi ilipokuja hapo. Musa Ibrahim kwenye channel yetu ya YouTube anasema kwamba mwamba aheshimiwe, kaipeleka singeli mbali sana.
Yeah.
Nakupa maua yako bwana Fido, na sisi tunakuheshimu kama alivyosema Temi Temidayo.
Asante sana. Asante sana.
Unatupa nyingine?
Twenzetu.
Mbona DJ unabania hizo biti kama
All right.
Umesikia speed hiyo?
ya ugaigai?
Yeah.
EDM mwenyewe ingia hapo.
Anakuambia ukitoa neno inaondoka.
Yeah. Yes. Epichini kibatina. What the niongezee huko kidogo ili ni enjoy, nijisikie niko nyumbani. All right.
Hapa ni nyumbani bwana.
Yes. Ah, kabisa.
Kula chuma hicho.
Somebody say, bad money not the thing them call me for the girls then. What's up? What's up? For the girls then.
Hey, yo, hey, yo, me bomb back biter with the fire right, me say the hater, we call them motivator. Hey, snitchy, you switch me to the Tibetan, informer, spreading news on the corner. Just one man around and come run this thing. We give them things so they love this thing. Yeah, Batman for the grass then. Wacha ni wagaragaza watoto wadogo ni waeleze vile singeli inafanywa. Watoto wadogo wako homo na wakanya kama kijiti ndo kichi na wanyang'anya.
We.
Batman nani wananiitaga mgaigai timba studio ndani yesi watu wanafurahi. Imani check that thing. All right, yeah, watch this now. Yeah, man.
Hiyo freestyle.
Yeah. Yeah.
Nisije nikaenda kuchuma majani.
Sasa uzuri wa singeli unajua kinachofanya singeli iwe tofauti na mziki mingine ni ule live wake.
Yale pale.
Kwa sababu huwezi kupiga playback. Ukipiga playback watu wanakurudisha, unaona huyu, yani ukiwa unafanya performance ya singeli umeweka beat ngoma yako, watu wanakushangaa.
Unajua Fido, mimi nikikusikiliza, yani naona kama rahisi hivi.
Ila kuyachakata hayo maneno mpaka mimi na swali lingine natamani kujua
Sasa ndio hiyo.
Yeah.
nini kinawaingiaga wale mashabiki mpaka wanakuwa namna ile? Yaani wanaweza kuambiwa chochote na wakakifanya.
Beba mtu unakuta.
Yes.
Wanabebana, nenda kushoto wanaenda.
Unajua hii beat ya singeli, hizi beat za singeli ni beat za generation ya mwisho kabisa. Yani wacha nikupe siri. Wanasema kuna Gen Z afu kuna kuja ile nyingine Alpha,
Gen Beta inakuja.
Then better.
Gen Beta, basi hii ni ya mwisho kwa sababu unadhani itakuja pitch ya mziki kama huu tena?
Haiwezi.
Ni mwisho. Na ndio maana ili yenyewe ukiweka tu kama inakufanya uhisi tawi liko wapi, kuti liko wapi, automatic.
I said automatically.
Hata kama hutaki kucheza. Niliona interview moja ya msanii kutoka nje nadhani, alienda kwenye performance, ilikuwa show kubwa ya kimataifa huko. Alikuwa msanii wa singeli ambaye alikuwa ni traveler Misondo ambaye anafanya sana show nje. Na kuna msanii mmoja ni mkubwa, aliona performance ya singeli ikifanyika, akausikia muziki wa singeli. Sasa akaulizwa hilo swali na alikuwa anafanywa interview kwenye kituo cha redio huko. Akasema ule muziki bwana unajikuta tu unataka kucheza tu. Yani unajikuta tu kwamba unakuchukua.
Vibe hili hapa.
Nadhani ni aina ya mapigo.
Kabisa.
Yani ni
Fido, muda umetupa mkono.
yeah.
Yaani nimeshangaa mbona nusu saa limeisha haraka sana, lakini Master Anatomy anasema mbona singeli mtu akiwa anaimba huku DJ anapiga biti wa kama ni vyepesi hivi, lakini shughuli nikisema nijaribu kinaniramba.
Ukipiga oh ya mgaigai mama. Na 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 wanyonyeshe uchi.
Yeah.
Fido, asante sana kwa kuja Crown bwana.
Asante sana. Yeah, asante sana.
Sisi tumefurahi sana, ni interview yetu ya kwanza ya singeli kwa mwaka huu. Na kwa kweli mimi nimejifunza vitu vingi zaidi kutoka kwenye mziki wa singeli.
Yeah. Yeah.
We ni legend wa singeli na mtu ambaye unapaswa kupewa heshima kabisa kutokana na kupigania huu mziki. Karibu tena. Sisi kama tunavyosema hapa ni nyumbani, ukiachia albamu njoo tafadhali.
Asante sana.
Njoo tuizindulie hapa.
Asante sana. Kweli itakuwa tuizindue hapa.
Kabisa.
Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa.
Crown Media.
Karibu.
Crown Media.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani.